Sasa namfuata mfunga madishi aka muuza ukwaju aka muuza ice cream. Anajifanya na pila ice cream pila ukwaju. Sasa mnamo tarehe 2 sasa tukutane Babati mkoani kule Manyara kule. Nitakacho kwenda kumpelekea yule mtoto yule, na mimi nilikuwa namtaka kurudi. Si unamwona mtoto huyu? Huyu mtoto nilimwambia mwanaume aliokuwa strong inatakiwa uende dakika 120, lakini mtoto jinsi nilivyoona nilimuona pumzi yake inakwenda kuisha dakika 90. 120 hawezi kuhimili. Washawahi kuona mtoto na nani kapelekewa moto?
Lakini mbona mmepelekewa moto?
Hivi kati ya ngoja kwanza, michuano hii haihitaji pointi 3 wala pointi 1 shehe.
Jeziona dakika 90.
Kwa hiyo tunaangalia alopelekewa moto aloguduliwa. Uongo? Yaani aloguduliwa ndo kapelekewa moto.
Lakini mchezo Mashaka uliniambia mnafunga goli 3 mapema sana. Dakika 90 hamjapata goli hata moja.
Unajua mipango sio matumizi. Hata nyumbani kwako unaweza ukasema leo lazima nimalize sado la ugali. Mwisho wa siku ukapiga hata tonge mbili tu. Sasa tuike kwanza, tulikuwa tunakihitaji sisi ni kusonga mbele, kuingia fainali. Kama unavyojua mimi ndio bingwa mtetezi wa kombe hili. Na sio kombe hili tu, hata la ligi kuu hata nishalitetea ninalo. Lilikuwa limebakia moja. Hata aka katoto kenyewe kwa sababu kwenye ligi kule hakamo na kenyewe kalikuwa kanang'ang'ana kaingia fainali, angalau labda kaambulie kombe. Je, ana kikosi cha kuweza kuingia fainali?
Mashaka, Azam walikuwa wanawatamani sana, hatimaye mmewafuata, mnawaambiaje?
Tunamtamani.
Ukisikia mwana kulitafuta, mwana kulitafuta, mwana kulipata ndo Azam.
Ndio Azam sasa.
Sasa kama alikuwa anatutafuta, mwambieni kwanza hiyo mechi itakuwa ya kisasi. Tunakwenda kumuuliza kwanza. Tunakwenda kumuuliza kwanza zile pointi 3 Benjamin Mkapa amezipata. Nimekwambia chochoro hili hawapitagi, mwambieni aje akati. Sasa kwa sababu tayari kashakatiza, tarehe 2 sio mbali. Sasa nakwenda kumuuliza tarehe mnamo ile alivyochukua pointi 3. Hivyo alinifunga kwa kikosi kile kibovu ama kwa njia ya ukinyemba? Kwa sababu nikihesabu lafu alizopiga siku ile ni lafu 200. Sasa tukutane siku hiyo. Kwa sababu siku kwanza nilikuwa na mawazo na mechi ya kimataifa. Sasa hivi sina mawazo yoyote, ligi tayari ninayo. Kwa malengo ninakwenda kwa lengo hili kwamba nakwenda kutetea kombe langu la CRDB Bank Federation Cup Mara FA Manyara tarehe 2 sio mbali, sio mbali, kesho kutwa tu.
Manyara.
Sasa nimekwambia hivi nitakachomfanya bila winome bila uyangasule namna hii.
Bwana, sisi tukutane Manyara.
Anakufa.